Na tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba maafisa wa halmashauri ya mazingira nchini NEMA wamefanya msako dhidi ya wafanyabiashara wanaokaidi marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki katika kaunti ya Kisii. Crispin Otieno ana taarifa hiyo kwa kina.
Miaka miwili iliyopita, halmashauri ya mazingira nchini NEMA ilipiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki nchini. Na kufuatia ripoti za kuanza tena kutumika kwa mifuko hiyo, maafisa wa NEMA kaunti ya Kisii wameendeleza msako kuwakabili wafanyabiashara wakaidi. Jane Nyandika ni afisa kutoka NEMA kaunti ya Kisii.
We have managed to arrest 5 people. Most of them were handlers and suppliers, and we are warning them that still the 2 million or the 5 million, 2 to 5 million fine stands. And from now on, we are still going to visit all the other markets that we have not visited till we ensure that there are no more plastic bans in this region.
Sasa wameahidi mapambano zaidi, huku mkurugenzi wa NEMA kaunti ya Kisii Leonard Wafula akiongezea kuwa kucha sasa zitaelekezwa kwa wanaoingiza bidhaa hizo nchini kimagendo.
In fact, most of these plastic bags are coming from our neighbors, Uganda and Tanzania. But we are happy that Tanzania also banned the use of plastic bags, and I'm sure in the near future we might benefit from that. But we are still having Uganda, which is still supplying or accepting the plastic bag used in their country.
It is the failure of the security agencies. Maana zile kampuni zote ambazo zilikuwa zinafanya hii kazi zilifungwa na Kenya. Hatujui hii mizigo inatoka aje mpaka inaingia Kenya. From reliable sources inasemekana kwamba hii mizigo inatokana huko sehemu za Uganda. Hiyo mizigo vile inatoka Uganda mpaka inaingia Kenya, hiyo ni shida ya security agencies.
Huku msako dhidi ya wafanyabiashara za mifuko ya plastiki humu nchini ikizidi kushika kasi haswa katika kaunti ya Kisii. Kwa sasa wenyeji wanalaumu maafisa wa usalama kwa kuruhusu bidhaa hizo haramu humu nchini. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kaunti ya Kisii.